Huzuni limegubika makafani ya General Cargo mjini Thika pale jamaa na marafiki wa Victor Otieno, mwanafunzi wa chuo cha kiufundi cha Thika aliyepigwa risasi katika maandamano, walipojumuika ili kuondoa mwili wake na kuanza safari ya kuelekea Bungoma kwa mazishi Jumamosi hii. Na kama mwanahabari wetu Quinto Wafula anavyotuarifu, mwenda zake alikuwa mwanafunzi wa mwaka wa mwisho na alitarajiwa kufanya mtihani wake wa mwisho mwezi huu.
Baada ya kukaa katika makafani ya General Cargo kwa takribani mwezi mmoja, mwili wa Victor Otieno, kifungua mimba kwao na mwanafunzi wa chuo cha kiufundi cha Thika, hatimaye umeondolewa. Victor alifariki katika eneo la Juja, kaunti ya Kiambu katika maandamano ya tarehe 25 mwezi wa 6, ripoti ya upasuaji ikionyesha wazi kuwa alifariki kwa mtutu wa bunduki.
Because Victor did not die just a normal death, he was killed by police who were tasked to protect his life.
Patrick Oduor, babake Victor, amelalamikia utepetevu wa IPOA akidai kuwa licha ya kujaribu kufuatilia ili kujua hatima ya haki kwa mwanawe, hakuna hatua wala majibu ambayo ameyaona.
Which means police ilikuwa bado hawajawapatia report, na wakaniambia hii report watapata kwa DCI huko. Sa wataenda kuchukua report alafu wataniita sa ile sasa mambo itakuwa sasa iko sawa sawa.
To what end will the police be the ones to kill, then investigate themselves and even pass judgment? We really need to stop this hypocrisy.
Vitengo vya polisi vimezidi kushutumiwa kwa ukatili huku vilio vya haki vikiteka anga. Upande mwingine, vijana wakiapa kupaza sauti na kupigania ukombozi wa taifa wanalodai limetekwa na watu wasiokuwa na maono mema kwalo.
If any justice exists, then let those people not know any peace.
That we will not mention the name of Victor in pain, but with power. His justice, we shall demand it. If demanding the justice of Victor will cost our blood, so be it.
Safari ya kumpumzisha Victor inapong'oa nanga, ambapo anatarajiwa kulazwa Jumamosi katika kijiji cha Khalala, Webuye Magharibi, kaunti ya Bungoma. Swali linasalia iwapo familia za walioaga zitapata haki, wakati serikali ikipanga kuwashtaki waandamanaji kwa makosa ya ugaidi. Quinto Wafula, TV47.